Niwaombe ndugu zangu, endeleeni kutuamini, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sitaki hata kuyarejea yale aliyoyasema mwakilishi wenu kwa maana ya mheshimiwa mbunge, lakini ni itoshe tu kusema atuaminini, twende tukaendelee kuwaletea maendeleo. Ndugu zangu, kwa kumalizia, ndugu viongozi, mpo mahali hapa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri za vijiji, vitongoji, lakini yupo mheshimiwa mbunge. Ombi langu na ushauri wangu kwenu, tumeisoma hii katiba, kipengele kile cha ahadi ya mwanachama kimeelezea vizuri, hakikusema nitafanya mimi, isipokuwa amesema nitashirikiana na wenzangu, nitafanya na kuitumia elimu yangu na sijui na nini yangu sijui na kila kitu changu kwa faida ya wengine. Kila eneo alisema wote, nitafanya kwa ajili ya wote, nitafanya kwa ajili ya wote. Maana yake alikuwa naamini wale waasisi wa chama chetu kwamba katika umoja kuna ushindi, katika umoja ndimo kuna nguvu. CCM oye! Naendelea kuwaomba waheshimiwa madiwani na viongozi wengine, peke yako huwezi, nenda kajiunganishe na wenzako, kama ambavyo waasisi wa chama chetu walisema, nitashirikiana na wenzangu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wote. Usijitenge na kujiona wewe peke yako unaweza. Hiki sio Chama cha Mapinduzi cha mtu mmoja mmoja. Chama cha Mapinduzi sio cha kikundi fulani. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama wote. CCM oye! Na hiyo inaweza kutupeleka kujiona bila mimi haiwezekani, ni ile tuliyosema kwamba wewe umejiona kana kwamba bila wewe haiwezekani. Ukijitenga utaingiza lile neno nasema, ukijitenga unakuwa dhaifu. Lakini ukiwa mmoja katika umoja, hata maneno ya Mungu yakufundisha, anapendezwa na watu wakikaa kwa pamoja, tena kwa umoja. CCM oye! Usitumie nguvu zako, usitumie elimu yako, usitumie fedha zako, usitumie ujanja wako ulionao kwa faida yako mwenyewe. Utakichelewesha Chama cha Mapinduzi kufikia kwenye malengo. Na kwa watu kujitenga tenga na kuwa peke yao, imefikia wakati wanakuwa wajanja wachache wanakuwa wenye nguvu, halafu wanyonge wengi na wenyewe wanajitenga peke yao. Muogope mnyonge wakiungana wakaazimia jambo lao, hakika mwenye nguvu lazima ataanguka. Unganeni viongozi wangu. Yako mambo mengine mengi tunakwenda kupoteza viongozi wazuri ni kwa sababu ya kujitenga na kujiona mimi peke yangu naweza. Huwezi. Hiki chama kingetengenezwa kwa staili hiyo, haya leo tusingefikia. Mwalimu Nyerere na ndugu yake Aboud Jumbe, lakini Abeid Amani Karume waliungana kwa pamoja kwa sababu ya umoja, na umoja wao ukawa hauna unafiki. Mmoja akasema niko tayari mimi, chukua na nchi yangu hii ya Zanzibar, wewe ongoza Nyerere, wewe utanichagulia kacheo kokote. Hiyo ni moyo kwamba ameamua kuwa mmoja katika wengi. CCM oye! Nawaomba sana, shikamaneni, shirikianeni, usimbague mwenzako, usione wewe unaweza. Mimi nataka niwaeleze Madaba, mimi naweza nikawakumbusha, tulishawahi kumpoteza kiongozi, haijalishi labda ilikuwa mapenzi na mpango wa Mungu kipindi hicho, kwa sababu alimegwa na kipande kidogo cha watu wakamwatamia, walimdanganya. Wanyonge walipoungana, tulimpoteza kiongozi yule. Na waomba msirudie, nendeni mkaunde umoja. Umoja kwenye Chama cha Mapinduzi ndio nguvu. Umoja kwenye Chama cha Mapinduzi ndio ushindi. Niwatakie kila la heri tunapokwenda kuendelea na maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Katika kuungana, Nendeni mkawe wamoja, katulieni, shirikianeni, unganeni katika kila jambo. Ikiwa kuna mmoja ameteleza kwa neno au kwa tendo, tangulizeni msamaha. Tunaweza tukafika salama. Pasipo kusameheana na mkachukua kwamba yawe yawe, tutakuja kuona yasiyostahili kuonwa. CCM oye! CCM oye!